About the land.
Ona hapa, nimesema kuhusu Yakobo, nimesema kuhusu Esau.
See here. I said about Jacob. I said about Esau.
Hawa ni watu wawili ambao maisha ya huyu yalihamishwa kwenda kwa huyu mpaka leo,
These are two people whom the life of this one was translated to go to this one until today.
na hiyo ilikuwa ni Mungu ameamua.
And that was God who decided.
Sasa kuna mambo ambayo watu wa giza wanaiga kwenye Biblia, wanayatumia vibaya.
Now, there are things that people of darkness, they are copying from the Bible. They are using it evilly.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana utakuta walihamisha nguo.
That's why you find they and the people of darkness also steal house.
Watu wa giza nao wanaiba nguo, anaiba nguo yako tu,
They steal your clothes.
anachota nyayo zako tu,
He just take your souls
anapeleka anakojua.
and he brings where he knows.
Leo tumekuja tunakojua, sema amen.
Today we came where we know.
Amen.
Hebu sema inawezekana.
Inawezekana.
Ona hapa, nikupe kingine.
Yes.
Nimekwambia maisha ya mtu yana huko na huku.
I told you the life of a man, they have there and here.
Yes.
Ukisoma maandiko, Yesu Kristo alipozaliwa alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, na watu wote wasiomjua walisema wanayoyajua kwamba huyu mtoto ni nuksi, anazaliwaje kwenye hori la ng'ombe?
If you read the scripture, when Jesus Christ was born, he was born in the manger. And all the people who did not know, they said what they knew. That this child is misfortune. How can he be born in the They spoke a lot of things.
Waliongea mambo mengi sana, watu wasio rohoni wakasema huyu mtoto na wazazi wake, inawezekana kuna gundu hapa, kuna nuksi hapa, anazaliweje kwenye mavi ya ng'ombe hapa?
People who are not in the spirit. They said this child and his parents, maybe there is misfortune there. There is misfortune there. How come he's born in the manger?
Lakini wakati huku watu wanasema nchi nyingine mashariki, mamajusi watu wa kiroho wa giza wanaiona nyota yake.
But while here people were saying, in another country, the East, the wise men of the spirit, they saw his star.
Huku yuko kwenye hori la ng'ombe, kwenye nchi nyingine wanaona nyota yake na wanasema mfalme wa Wayahudi.
Here he was in the manger. In another country, they see his star. Saying, this is the king of Jews.
Yes.
Yesu aliye kwenye hori la ng'ombe na Yesu aliye kwenye nyota wanasomeka kama tofauti.
Jesus who is in the manger and Jesus who is in the star, they are read like they're different.
Na Biblia inasema walioiona ile nyota sio wachungaji,
And the Bible says, those who saw the star, it was not
Yes.
sio maaskofu,
pastors, it was not
Yes.
sio mitume,
bishops,
Yes.
sio manabii,
Yes.
it was not prophets, they were astrologists.
ni wasoma nyota, wanajimu,
Yes.
Astrologists.
wafuga majini, waliona nyota ya Yesu.
Those who are taming demons, they saw the star of Jesus.
Sasa unauliza kwa nini?
Then you ask why.
Sikiliza, hawa watu wa giza, waganga na wachawi, ni watu wa kiroho, lakini katika upande wa giza.
Listen. These people of darkness, witches and wizards, are spiritual leaders, but in the side of darkness.
Walikuwa kazi yao wanajua kila mtu aliyezaliwa kijijini, wako mbali, lakini kila nyota ya mtu wanajua hii ni ya kifalme, hii ni ya kibiashara.
Their job, they knew everybody who was born in the village. They were far. But every star of a person, they know that this is of a king, this is of business.
Kazi yao ni kushika nyota.
Their job was to hail stars.
Yes.
Lakini walipoiona ya Yesu wakashindwa kuishika, na sauti yake ilikuwa na nguvu kuliko wao.
But when they saw of Jesus, they failed to arrest it. And his voice was the mighty more than them.
Wakasema huyu ni mfalme huyu.
They said, this is the king.
Yes.
Waliposoma wakagundua ni mfalme wa Wayahudi, wakaifuata.
When they read, they realized that he was the king of Jews. And they followed it.
Na wachawi wao wakishindwa kitu lazima waje kukusujudia.
And when wizards failed something, they must come to bow to you.
Yes.